Watumwa wenyewe ukiwaangalia hawana nguvu, maana yake hawawezi kukusaidia hata kama utadhulumiwa, na atakusaidia katika hawa vitu watu wenyewe dhaifu dhaifu wote hawa, unapoteza pesa yako. Hapa anatamka maneno haya Abu Quhafa kabla hajasilimu, umeeleweka, atakuja kusilimu qubaila fathi Makkah, sawa, silimu Abu Quhafa. Tayib, lau ungewacha watu wenye nguvu yamnaunaka, ambao atakutetea wewe min al-a'da, zidi ya maadui, watakutetea zidi ya maadui. Kama hawa wanaacha huru madhaifu wa hali, hawezi kukutetea kwa chochote. Faqala lahu Abu Bakar, akasema Abu Bakar kumwambia baba yake, inni uridu ma uridu, inni uridu ma uridu, inni a'rifu madha af'alu, maana yake inni a'rifu madha af'alu, mimi nakifahamu kile ninachofanya, ninachokifanya. Umeeleweka? Mimi nakifahamu kile ninachokifanya, kwa maana ilmu ya kile ninachokifanya na ilmu nacho. Fayuqalu innahu nazala fihi, na kunasemwa innahu nazala fihi, kwamba hali na shani ilivyo ilishuka kwake yeye. Kumuhusu nani? Kumuhusu Abu Bakar, zilishuka hizi aya. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, na atamweka mbali na moto. Sawa, al-atqa ambaye ni nani? Abu Bakar akasifiwa sifa ya kuwa ni al-atqa, ni mtu mcha Mungu, mwenye ucha Mungu wa juu. Alladhi, ambaye yuti malahu ay yunfiqu min malihi, anatoa katika mali yake. Yatazakka, kwani anatoa mali yake? Yatazakka, sawa. Yatlubu min dhalika ish at-tazakki, anatafuta kujitakasa. Yaani mtu anapotoa sadaka, anapotoa zaka, anatafuta nini? Kujitakasa mbele ya nani? Mbele ya Allah. Kwa lengo lake lilikuwa si lingine, anatoa mali yake, yatazakka, yatlubu ish at-tazakkiya, anatafuta kujitakasa mbele ya Mola wake, kujisafisha na makosa meleka, ili awe mtu bora mbele ya Allah. Hii ndio lengo lake Abu Bakar lilikuwa, kwa akasifiwa na Qur'an kwa sababu ya sifa yake hii. Ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura. Anasema falamma ishtadda albala, pindi ilipozidi balaa, mabalaa yalipozidi, adina Allah subhanahu fil hijrati ila ardhi alhabasha, akatoa idhini Allah jalla wa ala ya kuhama kuelekea katika ardhi ya Habasha, Ethiopia. Eleka Ethiopia kwa Afrika, sawa? Ethiopia ni Afrika. Kwa akatoa idhini Allah, akampa idhini nabii wake waelekee wapi? Awaruhusu wale ambao ni almustad'afun, watu ambao ni wanyonge, waliotenzwa nguvu, hawana makhraj, watoke waende wapi? Waende Habasha. Na hili ilikuwa katika mwaka wa tano, sawa? Wa tano baada ya mtume kufanya dawa sirrian au sirran ndani ya miaka mitatu. Malaika ndani ya mwaka wa nne maudhi yakafanyaje? Yakazidi. Kwa sababu ndani ya mwaka wa nne watu wakaanza kudhihirisha dawa jahara. Kwa ndani ya mwaka wa nne mpaka mwaka wa tano maudhi yakawa makubwa, basi wakapewa idhini ya kuelekea ardhi ya Habasha, na zinatajwa sababu kama mtume alivyosema, kwa maana katika mji wa Habasha kuna mfalme ambaye la yudhlamu ahadun indahu au ladaihi, adhulumiwi mtu yote mbele yake. Sawa, An-Najashi. An-Najashi ni kiongozi wa Habasha, alikuwa ni Mnasara, alikuwa hadhulumiwi yote mbele yake, alikuwa ni mwadilifu na ni mkweli.
Kwa pili maudhi na mabalaa yalipozidi, Allah akawapa idhini waelekee ardhi ya Habasha. Na tulisoma Ethiopia iko magharibi ya Makka, sio? Kwa magharibi ya Makka. Wazi? Aiyo. Wahiya fi gharbi Makka, na ipo katika upande wa magharibi ya Makka. Ukivuka al-Bahru al-Ahmar, bahari nyekundu, meleka au wenyewe wanaita Bahru al-Fulzam, al-Qulzam au al-Qulzum, Bahru al-Qulzum. Kuna mji ambao uko hapo pwani yake ilikuwa inaitwa Al-Qulzum. Kwa ile bahari pia ikafahamika kwa jina la zamani, meleka jina la zamani ilikuwa inaitwa Bahru Al-Qulzum. Mji huu uko magharibi ya Makka, baina al-baladaini, baina ya miji miwili, Sahara Sudan, baina ya mabonde ya Sudan, sawa, baina mabonde ya Sudan, wal bahri al-akhidhi min al-Yamani ila al-Qulzum, na baina ya bahari ambayo bahari hii imeanzia kutokea wapi? Yemen mpaka kufika katika pwani ya Al-Qulzum, ambaye hii moja kwa moja inafika mpaka Misri, yani inafika hii bahari nyekundu mpaka Misri. Kwa hiyo baina ya miji miwili. Wazi? Aiyo. Fakana awwal man kharaja faran bidinihi ila al-Habasha Uthman ibn Affan, akawa wa mwanzo. Fakana awwala man kharaja, akawa mtu wa mwanzo kutoka faran bidinihi, akiwa anaikimbiza dini yake, anaikimbiza dini yake, maana anainusuru dini yake. Mtu anapokuwa fanya hijra enda sehemu fulani, unaikimbiza dini yako kama unainusuru, ili sije ukanyang'anywa hiyo dini. Mtu anaweza kanyang'anywa dini, haiwezekani. Ha? Anaweza kanyang'anywa dini ukafitiniwa mpaka kafikia hali sasa hujiwezi ukaukubali ukafiri. Umeeleweka? Wakaikimbiza dini yake. Mtu wa mwanzo kuikimbiza dini yake ila al-Habasha, kuelekea Habasha ni Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wa ma'ahu zawjatuhu, na akiwa ameambatana na mkewe ambaye ni Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ndio mkewe akiwa kwanza, Ruqayya binti wa Mtume. Kisha alimuoa nani? Alimuoa Ummu Kulthum baada ya kufa nani? Kufa Ruqayya. Watabi'ahu an-nasu, na wakamfuatia yeye watu wengine. Waqila, na kumesemwa, bal awwalu man hajara ila ardi al-Habasha Abu Hatib ibn Amr ibn Abd Shams ibn Abd Wudd ibn Nasr ibn Malik. Sema ni huyo, tofauti na nani? Na Uthman. Wazi. Thumma kharaja, kisha akatoka Jaafar ibn Abi Talib, kaka wa nani? Kaka wa Ali ibn Abi Talib, ambaye amezidiana na Ali kwa miaka, wanasema kama miaka 10. Sawa, amezidiana na Ali kama miaka 10. Naye pia akatoka akaelekea Habasha. Wa jamaatun radiyallahu anhum, na watu wengi Allah waridhie, wa ardahum wa radiyallahu anhum wa ardahum, Allah awaridhie na awape radhi zake, kama na wawafikishe katika hilo. Wakanu qariban min 80 rajula, walikuwa wote waliohamia Habasha wanakaribia watu wangapi? 80. Kwa kauli hii muallif amekusanya hijra ngapi?
Hijra mbili, hijra ya kwanza na hijra ngapi? Ya pili. Sababu hijra ya kwanza walikwenda wanaume 12 na wanawake 4. Kama watu wangapi? 16 ta. Meleka. Hijra ya pili wakaenda zaidi ya hapo sasa, wakafika karibia 80. Kwa hiyo amekusanya sehemu moja hijra zote ngapi? Zote mbili. Wazi? Anasema walikuwa takriban wa wanaume 80. Waqad dhakara Muhammad ibn Ishaq, na ametaja Muhammad ibn Ishaq katika Asiratu an-Nabawiyya, na kitabu Asiratu an-Nabawiyya Muhammad ibn Ishaq ametaja fi jumlati man hajara ila ardhi al-Habasha, katika jumla ya wale waliohama kuelekea katika ardhi ya Habasha, alimtaja katika jumla yao Aba Musa al-Ash'ari. Akasema pia Abu Musa al-Ash'ari alikuwa amesuhubiana na wale waliohamia wapi? Waliohamia Habasha. Musa al-Ash'ari asili yake ni mtu wa Yemen, sawa? Abu Musa al-Ash'ari ni mtu wa wapi? Mtu wa Yemen ndio asili yake. Lakini pia akamtaja Abdullah ibn Qais, Abdullah ibn Qais. Meleka nani aliyowataja hao? Muhammad ibn Ishaq amewataja hao katika Asiratu an-Nabawiyya. Wazi? Kisha anasema Ibn Kathir, wama adri, mimi sijui ma hamalahu, kile kilichompelekea Muhammad ibn Ishaq ala hadha, juu ya jambo gani la kumtaja Abu Musa al-Ash'ari. Meleka, sijui kwa nini kamtaja Abu Musa al-Ash'ari. Fa inna hadha amrun dhahirun la yakhfa ala man dawwanahu fi hadha ash-sha'ni. Anasema kwa sababu hili ni jambo ambalo liko wazi, la yakhfa, halifichikani, ala man dawwanahu fi hadha ash-sha'ni, kwa yule ambaye ameandika kumuhusu nani? Kumwandika Abu Musa al-Ash'ari katika jambo la nini? Jambo la sira. Kwa maana Abu Musa al-Ash'ari kwa maelezo ya Ibn Kathir hapa, kwa ishara, kwa maana hakuwa katika jumla wale waliohama kuelekea wapi? Habasha, kutokea wapi? Kutokea Makka. Umeeleka? Aiyo. Waqad ankara dhalika alayhi al-Waqidi. Anazidi kueleza Ibn Kathir, anasema na kwa hakika amelipinga hilo zidi ya Muhammad ibn Ishaq. Amelipinga hilo nani? Al-Waqidi. Na huyo Al-Waqidi ni mtu maarufu, sawa, katika masaili yanayohusiana na sira, lakini hana chochote katika upande wa hadithi. Yaani upande wa kutaja hadithi hazingatiwi, lakini katika masala ya sira anazingatiwa. Kwa Al-Waqidi yeye amepinga, wa ghairuhu min ahli al-maghazi, na wengineo katika watu wa vita, watu wa maghazi, kusudia watu wa sira, wanaelezea sira na vita. Wazi? Waqalu, na wao wakasema, inna Aba Musa ahlul maghazi, sawa, kwa maana ahlus siyar, wakasema kwamba Abu Musa inma hajara min al-Yaman, yeye alihama kutokea wapi? Kutokea Yemeni ila al-Habasha, moja kwa moja akaelekea wapi? Akaelekea Habasha, kwa sababu Yemen pale ukivuka al-Bahru al-Ahmar unaingia Habasha. Wazi? Tazama katika al-kharita ile lamani, unakuta mji wa Yaman na mji wa Habasha ni kuvuka tu bahari nyekundu. Wallahi alamu, huenda pia kuna njia ya nchi kavu ukapita ukatokea wapi? Kutokea Habasha. Ndio maana watu wa Ethiopia kuingia Yemen kwao ni jambo jepesi. Wazi? Kwa hiyo alitoka moja kwa moja Yemen akaingia Habasha. Ila indi Jaafar, yani kuna moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa Jaafar ibn Abi Talib, moja kwa moja. Kama jaa dhalika musarrahan bihi, kama lilivyokuja hilo likiwa limewekwa wazi. Kama jaa dhalika, kama lilivyokuja hilo au kama lilivyopokelewa hilo, musarrahan bihi, hali yakuwa limewekwa wazi.
Fi sahihi, katika sahihi. Mara nyingi kitabu sahihi huwa inakuwa ni sahihu al-Bukhari, si ndio? Wengine wanasema sahihi al-Bukhari na Muslim pia, kwa mara nyingi inakuwa ni sahihi al-Bukhari. Min riwayatihi radhiyallahu anhu, tena kwa mapokezi yake yeye mwenyewe Abu Musa al-Ash'ari, mapokezi yake yeye mwenyewe kwa riwaya yake, kwa maana mapokezi yake imepokea katika sahihi al-Bukhari. Wazi? Kwa maana yeye alitoka wapi? Yemen, akaelekea wapi? Habashi moja kwa moja. Fanhaza almuhajiruna ila mamlakati Asmaha an-Najashi, jina lake ndio Asmah, jina la an-Najashi ni Asmaha. Walikusanyika, fanhaza, walikusanyika almuhajiruna, wale waamaji, ila mamlakati Asmaha, mpaka katika mamlaka ya Asmaha. Yani Asmaha ni yule mwenyewe Najashi, sawa? An-Najashi hiki ni cheo, An-Najashi ni cheo, jina lake ni nani? Asmaha. Wazi? Faawahum Ashama, mashaallah, ni Ashama, sio Asmaha, Ashama. Wazi? An-Najashi cheo chake ni An-Najashi, kwa maana An-Najashi ni cheo cha kila kiongozi, sawa? Hata An-Najashi. Wazi? Lakini jina lake alikuwa ni Ashama. Faawahum, akawapokea, wa akramahum, na akawakirimu, akawapokea na akawakirimu. Fakanu indahu aminin, na wakawa kwake na amani, kwa watu ambao ni aminiwa na amani, wakaishi kwake wakiwa na amani. Falamma alimat Quraish bidhalik, pindi Makuraishi sasa walipofahamu hilo kwamba hawa mabwana wamehama, sawa, ba'athat fi atharihim, wakatuma fi atharihim, katika kuwafuatilia, wakamtuma Abdullah ibn Abi Rabi'a wa Amra ibn al-As, wakamtuma Abdullah ibn Abi Rabi'a na Amr ibn al-As bihadaya, wakiwa wamebeba nini? Zawadi. Wakawatuma hawa wakiwa wamebeba zawadi, wanampelekea nani? An-Najashi. Hizi zawadi walizibeba kwa lengo la kumpelekea An-Najashi. Wa tuhafin, jamu ya tuhfa, yote maana yake ni zawadi, sawa? Beba zawadi nyingi, kwa maana unaweza kutafsiri pia kwa maana tuhfa maana yake tunu, sawa? Wakiwa na tunu nyingi. Min biladihim, kutoka katika miji yao, ila Najashi, wakimpelekea nani? Wakimpelekea An-Najashi. Lengo ni lipi? Liyaruddahum alaihim, ili wawarejeshee wale mabwana, awarejeshee Uthman ibn Affan, kadhalika Jaafar ibn Abi Talib na wengineo. Faba dhalika alaihim, akawakatalia hilo. Wazi? Akawakatalia. Watashafa'u ilayhi bilquwadi min jundihi. Kingine alichokifanya sasa, wakamtaka shafaa Quraishi, wakamtaka An-Najashi shafaa bilquwadi min jundi, wakamtaka shafaa. Unajua shafaa, si ndio? Wakapitia jeshi, sawa, wale viongozi wa majeshi wa huyo An-Najashi, Sawa, waende kwa nani? Kwa Najashi, wamfanye wamuombe Najashi. Wazi? Wao wakapitia shafaa yao, wakapitia kwa nani? Kwa kuwaji. Sawa, wakaongea na wale viongozi ambao wanafuatia katika daraja baada ya An-Najashi, wakaongea nao ili wakaongea na An-Najashi meleka, ili waape wale watu. Huwa watashafa'u ilayhi bilquwadi min jundihi falam yujibhum ila ma talabu. Najashi hakuwajibu wale watu wake, hakuwajibu kwa maana hakuwakubalia kile walichokitaka. Fawashau ilayhi, wale sasa makuwadi wale, sawa, wale makuwadi wale sawa, wametumwa kwenye Kiswahili tunasema makuwadi, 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 sio sawa, wametumwa wakachochea. Fawashau ilayhi, wakachochea kwa maneno, wakatoa maneno ya uchochezi kwa nani? Kwa Najashi, kwa kusema inna haulai yaquluna fi Isa qawlan adhima, hawa mabwana hawa wanazungumza maneno kumuhusu Isa, maneno ambayo ni adhima, mazito, maneno mazito sana wanamzungumza Isa hawa, kama wanamzungumza vibaya Isa hawa. Yesu mnasara anamkubali Isa, kwa akachochea maneno kusema kwamba hawa mabwana wanamzungumza vibaya Isa hawa. Yaquluna innahu abdun, wao wanasema kama Isa ni abdun, si ndio? Ni mja tu, sawa, sio nani, sio ilah. Wazi, sasa ni abdun. Fa uhdhira almuslimuna, waislamu wakaletwa ila majlisihi, katika majlisi yake, wakaletwa katika majlisi yake, maana katika kikazi chake. Wazaimuhum, na aliyekuwa kiongozi wao ni nani? Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Faqala, akasema an-Najashi, ma yaqulu haulai innakum taquluna fi Isa, anasema ma yaqulu haula, ni kipi wanachokisema hawa mabwana kwamba nyinyi mnamzungumza Isa. Maana jambo gani ambalo wanalisema hawa mabwana kwamba nyinyi mnamzungumza Isa? Nyinyi Isa mnamzungumzaje? Ndio maana yake. Sawa, niambieni. Fatala alayhi Jaafar surata Kaf Ha Ya Ain Sad. Sura gani? Surati Maryam. Akaisoma surati Maryam wakielezea kumuhusu Isa alayhi assalam. Falamma faragha, pindi alipomaliza Jaafar kuisoma hii sura, akhadha an-Najashi udan, akachukua an-Najashi udan, kimti fulani, min al-ardhi, kutoka ardhini. Faqala, akasema, ma zada hadha, hakuzidisha huyu Jaafar huyu hakuzidisha alamati Taurati, katika kile ambacho kiko ndani ya Taurati hakuzidisha chochote. Yani haya aliyosoma hakuzidisha chochote katika yale ambayo yanapatikana katika nini? Taurati. Wala hadha al-ud, wala hakuzidisha zidi ya hiki kinini kimti, hakuzidisha chochote. Wazi. Thumma qala, kisha kusema, idhhabu, nendeni, fa antum shuyumun biardhi, hakika yenu nyinyi shuyumun. Hii ni kalimatun habashia, ni neno la Kihabeshi, sawa, likimaanisha fa antum aminun, Nyinyi mkiwa na nini? Na amani katika ardhi yangu hii, nyinyi mna amani, nendeni ishini mnavyotaka, mna amani. Man sabbakum, yeyote atakayewatusi akawasema vibaya, gharim gharima, atagharamika, atagharamikia matusi yake. Yoyote atakayewasema vibaya atagharamika. Kwa akawapa uhuru waishi katika ardhi ya Habasha, malaika mpaka pale watakapoamua wenyewe kufanya kuondoka. Ndio maana unakuta wengine walikuja Madina, ametoka Habasha moja kwa moja wapi? Madina. Kama sikoseni Jaafar ila Mukhtar, moja kwa moja kutoka Habasha Madina, tena mwaka wangapi? Wa saba. Sawa, yeye amekaa kule mpaka mwaka wa saba, Mtume kaama kutoka wapi? Maka, kaelekea Madina, akakaa kule miaka mingapi? Ha? Miaka mingapi? Ha? Miaka 7.
Yes, hijra.
Sawa, min alhijra.
Alienda kule kabla ya hijra.
Sawa, wapi? La, yaani amekuja mwaka wa 7, sawa, min alhijra. Wapi? Madina.
Sasa unauliza jumla ya miaka aliyokaa.
Nani? Nakusudia alikuja mwaka gani huku Madina? Mwaka wa 7 min alhijra. Sawa. Kwa amekaa muda mrefu kule, muda mrefu mno Habasha. Wazi? Kama muda umeshafika mnanipata mbio. Wadha. Saa 2:20, si ndio? Ngoja tumalize, tunaadhini na kukimu. Wazi. Tayib. Akasema nendeni, fa antum shuyumun bi ardi, hakika nyinyi mna amani katika ardhi yangu. Atakayewatukana akawasema vibaya atagharamika. Waqala li Amri, akasema kumwambia Amr ibn al-As kabla ya kusilimu Amri, baadaye akaja akasilimu. Wa Abdullah ibn Rabi'a, wallahi, naapa kwa Allah, law a'taytumuni dirhaman min dhahabin, dabran min dhahabin, yaqulu jabalan min dhahab, yani manake hiyo dabran manake ni jabali. Lao mkinipa mimi jabali la dhahabu tu, ni jabali lenyewe ni dhahabu tu. Yaqulu jabalan min dhahab, manake ni jabali la dhahabu. Ma sallamtuhum ilaykuma, sitowasalimisha hawa kwenu, sitowakabidhi hawa kwenu. Thumma amara, kisha akatoa amri, faruddat alaihima hadayahuma, zikarejeshwa kwao zile zawadi zao, chukueni zawadi zenu. Huyo ndo An-Najashi, sawa. Warajaa maqbuhain, wakarejea wakiwa maqbuhain, wakiwa wamechukizwa, wana hasira, wamekasirika. Bisharri khibatin, kwa sababu ya ubaya wa hasara walioipata, wa aswaiha, na ule ubaya wake, yote manake ni manashari ya khiba, ile hasara na ubaya wa ile hasara waliorudi nayo, hakutoka na faida yoyote. Wakarejea wakiwa wamekasirishwa, wamekasirika. Wazi. Inshallah naktafi bihadha alqadri. Barakallahu fikum wa JAZAKUMULLAH KHAIRAH. Kesho tutaanzia faslu fi muqata'ati Quraish, faslu inaelezea muqata'a, jambo la muqata'a lilianza zamani, sawa. Jambo mambo ya muqata'a yapo. Hawa Maquraish waliwafanyia muqata'a Banu Hashim na Banu Al-Muttalib, muqata'a tena mkubwa. Mtume alifanyia muqata'a, umeeleweka? Watu mwenyewe ukiwaangalia hawana nguvu.